ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Falamma hasala fil ghar, walipofika pale kwenye lile pango, amma Allahu ala Quraishin khabarahuma, Allah akapofusha Quraishi habari zao, yani akawasahaulisha, wakawa wamesahau kabisa. Falam yadru aina dhahaba, hawajui wameelekea wapi. Walipofika kwenye ghar, Quraish kawa hawajui, wametafuta hawajui hawa jamaa wako wapi. Wakana Amir ibn Fuhaira, huyu Amir ibn Fuhaira ambaye alikuwa ni maula wa Abi Bakar ama kijakazi wa Abi Bakar, ilikuwa kazi yake nini? Watu wako kwenye ghar, ya yurihu alayhi ma ghanaman li Abi Bakar, ikifika jioni yuwapelekea wale vijimbuzi, watu wakakamua maziwa wapate kunywa. Mchana yuwachunga, jioni yuwapeleka wakamue wanywe maziwa. Wakanat Asma bint Abi Bakar tahmilu lahuma azad ila alghar, na Asma bint Abi Bakar kazi yake ilikuwa nini? Ilikuwa ni kupeleka chakula, kutengeza chakula kuwapelekea kule pangoni. Wakana Abdullah ibn Abi Bakar, na Abdullah ibn Abi Bakar mtoto wa Abu Bakar, ilikuwa kazi yake nini? Yatasamma ma yuqalu bi Makkah thumma yadhhabu ilayhima bidhalika fayahtarizani minhu. Ilikuwa akisikiza jamaa wana habari gani Makka, Makureshi wasema nini, yani atakujua sija wakajua, wakizungumza wakasema hawa jamaa wajificha kwenye ghar. Sasa alikuwa yuwachunguza, yani mchunguzi aketi kwenye vikao vao yuwasikiza. Ikifika jioni wakimbia kule, jamaa wanasema hivi na hivi na hivi, ili kama kuna jambo baya wafanye nini, yahtarizani minhu, wajiepushe nalo. Ikawa kazi yaendelea hivyo kwa muda wa siku tatu. Kabla ya siku tatu kuisha, jaa almushrikuna fi talabihima ila Thawr, washirikina walikuja kuwatafuta. Bahati mbaya ama mzuri, wakalekea kule kule upande wa Ghar Thawr, kule kule walipo. Yani hawakudhania kwamba wako huko, hawakujua kwamba wako huko, lakini walibahatisha wakaenda paka kwenye Gharu Thawr na zile sehemu nyingine, wama hunaka min al-amakin hatta innahum marru ala babi al-ghar, wakapita pale pale kwenye mlango wa ile pango, kapita hapo hapo kwenye mlango wa pango. Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam wako ndani. Wahadhat aqdamuhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahiba, yani paka ikalingana minyayo zao, miguu yao ikawa yani iko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani pale waliposimama wako hapo chini, yani miguu yao imelingana, yani lao wataangalia tu wataona. Hadhat aqdamuhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahiba, lakini amma Allahu alaihim bab al-ghar, Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya wasiuone pia mlango wa lile pango. Pango liko pale pale na sio kwamba limefinikwa, liko wazi, lakini hawakuliona, hawakuona mlango wa pango. Wayuqal Ibn Kathir ameleta litadhif, wayuqal, na yasemwa, na wallahu alam, na si sahihi, kwamba innal ankabut saddat ala babil ghar wa inna hamamataini ash'ashatahu. Hapa imeandikwa ashashata, lakini ash'ashata, yani spider ama Kiswahili twaje, buibui. Buibui aliziba ule mlango wa ghar, kwamba alitengeza ile nyumba yake, na kwamba hamamatain au hamamatain, njiwa wawili, ashashata, walitengeza vile viota vyao pale, wako pale. Lakini hii si sahihi, hii si kweli, wala hii kisa ni bal Ibn Kathir mwenyewe kwenye Albidaya wa Nihaya ametaja kisha akasema hadha gharibun jidda, hadha gharib jidda. Kwa hiyo hii si sahihi, na pia kama si sahihi ni hii aya ambayo tutaitaja sasa hivi, Kisha akasema wadhalika ta'wilu qawlihi ta'ala, yani dhalika at-ta'miya, kuwafinika wasione, hayo ni ta'wili ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa hamtamnusuru basi Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini? Amemnusuru. Wakati gani? Idh, pindi akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa wale waliokufuru wakataka kumuua, walikusanyika kutaka kumuua, yani wamemtoa maana kumfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Thani ithnain, naye akiwa ni mmoja kati ya wawili. Thani ithnain, Waarabu husema thani ithnain, yani mmoja kati ya wawili. Thalithu athalatha, mmoja kati ya watatu. Rabiul arba'a, mmoja kati ya wanne. Thani ithnain akiwa Mtume sallam ni mmoja kati ya wale wawili, wa pili ni nani? Abu Bakar radhiyallahu anhu. Idh huma fil ghar, pale walipokuwa kwenye lile pango. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, akamwambia mwenzake la tahzan, usihuzunike. Yani Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa ana hirsi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoona ile miguu iko pale, yani hawa jamaa ndio hawa, yani waona miguu ndio hii hapa. Sasa Mtume Abu Bakar radhiallahu anhu akawa na hofu kwamba hawa jamaa wakiangalia tu miguu yao washatuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma idh qala li sahibihi la tahzan, usiwe na huzuni, inna Allaha ma'ana. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi, ala man? Allah akateremsha utulivu kwa nani? Kwa Mtume ama kwa Abu Bakar? Qila kwa Abu Bakar, kwa sababu Mtume sallam alikuwa nao utulivu. Mtume sallam alikuwa nao utulivu. Kwa hiyo faanzala Allahu sakinatahu alayhi, baada ya Mtume kumwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, faanzala Allahu sakinatahu alayhi. Na tafsiri nyingine wengine wangesema faanzala Allahu sakinatahu alayhi ay ala rasul, yani alikuwa na sakina na Allah akamzidishia utulivu. Kwa hiyo yuhtamal kwamba ilikuwa ameteremshiwa Abu Bakar ule utulivu. Aha, dalili wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, na Allah subhanahu wa ta'ala akamtilia nguvu kwa majeshi ambayo hamuyaoni. Hamama yuonekana, Ankabuti yuonekana. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba hichi kisa si nini? Si sahihi, kwa sababu Allah asema wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, akamuunga na kumtia nguvu kwa majeshi ambayo hamukuyaona. Kwa ingekuwa ni Hamama na al-Ankabut, hawa ni watu ama majeshi ambayo yaonekana. Kwa hiyo hichi kisa si sahihi, kwa sababu Allah sema wa ayyadahu bijunudin lam tarawha waja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla, Allah kajalia kalima yani ya shirk iko chini, wa kalimatullahi hiya al-ulya, na kalima ya tauhid la ilaha illa Allah ndio iko juu. Wallahu azizun hakim. Wadhalik anna Aba Bakr radiyallahu ta'ala anhu lishiddati hirsihi, Abu Bakr radiyallahu anhu kwa ile shida ya kumchunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na hirsi yake na pupa yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baka hina marra almushrikun, alilia Abu Bakr radiyallahu anhu, na hakulia kwa ajili ya nafsi yake, sio kwamba yuadia ni mwoga, yamlilia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalia Abu Bakar kwa ajili ya Mtume, haogopi nafsi yake, lakini yamuogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala ya Rasulullah, Abu Bakar akamwambia ya Rasulullah, law anna ahadahum nadhara mawdi'a qadamaihi la ra'ana, lau mmoja wao ataangalia sehemu yalipokanyaga, sehemu ya nyayo zake, na akafanya kuangalia chini tu, basi atatuona. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya Aba Bakr, ewe Aba Bakr, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, ni ipi dhana yako kwa wawili watatu wao ni nani? Ni Allah. Hofu ya nini? Watatu wetu ni Allah. Ndio kauli yake kwenye Qur'an, la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuliza Abu Bakar, fa anzala Allahu sakinatahu alayhi.